Nataka kila elimu inayojiinua juu ya elimu ya Mungu leo ikapate kumtii Kristo, ikarudi upya. Kila roho inayojiinua juu ya elimu ya Mungu ikapate kumtii Kristo siku ya leo. Roho Mtakatifu anashuka. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa jioni ya leo. Jitathmini wewe mwenyewe, jichunguze wewe mwenyewe, kila mtu ajihoji mwenyewe. Ulikuwa unashiriki meza ya Bwana umeacha. Ulikuwa unashiriki ushirika meza ya Bwana umeacha. Pale tulipoanguka leo turudie upya. Pale tulipoanguka leo turudie upya. Mambo yako yaliyofungwa leo yafunguliwe. Madhabahu walizokutumbukiza leo tunang'oa hizo madhabahu leo.
Kila madhabahu wamekuficha kwenye mashimo, wamekuficha kwenye mashimo, uko ndani ya wokovu hujui, eh? Umefichwa kwenye mashimo, roho ya hasira imejaa, roho ya ubusi, roho ya Mungu leo katika siku hii ya Pentekoste, leo Mungu afanye jambo, Mungu afanye jambo kwako leo. Kila madhabahu walizokupandia leo ziondoke, kila dhambi na hatia na uovu ziachie nafsi yako. Shikatatalaba santariyobo isoro mashandaria rabose. Mchungaji Mary, Mchungaji Mary njoo hapa. Na Priska, Priska njoo hapa. Shikarabose kerebo satarabori. Kila uovu ambao unajua ulifanya, vitu ambavyo haviendi. Wachungaji wanahubiri injili kila siku, moyo umekuwa mgumu, moyo umekuwa mgumu. Iko nguvu ya kubadilisha. Hatuwezi kumaliza Pentekoste tunaendelea na uovu mwingine. Lazima tuwekwe upya, lazima turejee madhabahuni, maana sisi tuliondolewa katika ulimwengu wa giza. Warumi walipomjua Yesu hawakumtukuza kama Bwana wao, wakafarakana na mambo mabaya, wakafanya na zinaa, wakafanya na maushoga, wakafanya mambo mabaya. Sio wewe, sio wewe. Leo urejee katika ufalme wa Bwana. Shika na rabosekerebo. Hebu tulia kimya, tulia kimya, tulia kimya, funika macho, tulia kimya. Kama wewe tangu mwanzo umekuja hapo hujawahi kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, inua mkono wako juu. Hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, yaani hujawahi kumpokea, hujamkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mkombozi wa maisha yako, inua mkono juu. Mchungaji, naomba nisaidie huyo, mtoe hapa, sogea hapa mbele, simama hapa. Na mwingine kama yupo, mwingine alirudi nyuma, yupo hapa lakini alisharudi nyuma, yaani hamwamini Yesu kama ni Bwana na Mwokozi. Yuko hapa, yaani ulishaanguka, unakuja tu kanisani lakini ulishamwacha Mungu zamani. Usione aibu, leo ndio siku ya ukombozi wako. Toka huko, njoo hapa. Hapo pale wagonjwa tutawaombea tu. Hii ni siku. Mchungaji Mary, waombee sala toba, alafu tuendelee. Mpe microphone mchungaji.
Inua mikono yako namna hiyo, nifuatishe sala hii.
Na wewe kama unakaa, funika macho.
Sema, ee Bwana Yesu, nimekuja kwako, nimetambua ya kwamba nimekutenda dhambi, ninaomba unisamehe, naomba unitakase, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima.
Kama kuna vitu vinajenga jenga kule, wewe umekaa, funika macho. Wewe na msalaba wa Yesu. Jesus, you are the King. You are the Lord. You are our Almighty King, Jesus. Jesus,
Ee Yesu, asante kwa kunipokea.
Na kunipokea.
Nifanye kuwa mtoto wako.
Nipate kuwa mtoto wako.
Kuanzia sasa ninayatoa
Kuanzia sasa ninatoa maisha
maisha yangu mbele zako.
Nimetoa maisha.
Asante Bwana Yesu, maana umenisamehe.
Asante Bwana, asante Bwana,
Asante Bwana Yesu, maana umenifanya kuwa chombo chako.
Bwana
Umenifanya kiumbe kipya. Kuanzia sasa mimi ni mtumishi wako.
umefanya kitu kuanzia mimi ni
Kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru.
kwa jina la Yesu. Naomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Nendeni naye Priska, nendeni hawa, nendeni hao ndani hapo ndani, nendeni nao hapo kanisani. Endeleeni hapo, nendeni hapo kanisani. Hata kama hujaingia kanisani, wewe ingia, hapo ndio kuna uzima wako. Waombee hao. Alafu wawaeleze details zenu. Nataka kusema na nyie tena. Jamani, usione aibu. Unajua kabisa, hebu funika macho. Maana wataniangalia mimi. Ukirudi nyuma, ulienda kazini ukanyamaza kimya. Ukafanya dhambi ya zinaa kazini ukanyamaza kimya. Ukisema hapa unaona aibu. Lakini Yesu ndiye anayekujua sana. Ana mipango mizuri na wewe. Kuna mambo yako mengine yameyakataa kabisa, hayaendi. Unalalamika tu, mimi Bwana Yesu, Yesu anaweza, wewe ndio umemkosea. Kama unataka Bwana akubariki, Bwana akuinue, akuzidishie baraka, akutoe katika vifungo na mashimo mbalimbali na mikosi na balaa ambazo umekuta unakutana nazo, inua mkono juu sasa tuombe kwa ajili yako. Mungu afanye jambo jipya. Raise your hands where you are. God is going to do miracles to you. I'm not doubting there. I know God can do it. Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto wako. Unanipenda sana Baba, unanijua shida zangu, unajua matatizo yangu, unajua kushindwa kwangu. Naomba unisaidie kuanzia siku ya leo. Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote na ubaya wake wote. Bwana Yesu, niandike jina langu kwenye kitabu cha utukufu wako, kitabu cha ufalme wako, kitabu cha uzima. Unifanye upya. Kila roho inayonitesa leo iniachie. Roho yote ya shetani na majeshi yake iniachie kwa jina la Yesu, iniachie. Kila mapepo na majini na uchawi wa aina yote unaonifuatilia kuanzia leo uniachie. Uachie nafsi yangu, uachie roho yangu, uachie mwili wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila vitu vyangu vinavyoharibika, mambo yangu yasiyokaa vizuri, kuanzia sasa yakakae vizuri, yakakae vizuri. Roho Mtakatifu uniwezeshe, unitie nguvu, ukaniongezee imani yangu, nisonge mbele. Shetani na majeshi yake na wachawi wote na maadui wote wanaofuatilia maisha yangu na walionisema vibaya, maneno yao ninayafuta yasifanye kazi tena kwa jina la Yesu. Hebu yafute mwenyewe yale maneno. Kuna watu wamekunenea mabaya, haufanikiwi, futa. Wewe umeokoka, futa, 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 futa. Alafu wachungaji wataomba. Baba, katika jina la Yesu.
Mfalme.
Yesu.